Harusi nawe njoo nikuone. Ndio huo aingia mama wa bibi harusi, baba wa bibi harusi amtulie karibu.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mpiku mtazamaji, natumai mahali pale popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu kwenye kiwambo chetu kinachokuwa kwa kasi na wengi wafuasi tena bila maasi. Hivyo basi niite Enrico Karisa. Leo hii tuko upande wa Kilifi ambao tumekuja kuangalia masogora magwiji ambao ni watunzi wa mashairi. Hivyo basi leo niko na kaka mkubwa ambaye ni kaka mpendwa na wengi, chukizo la wachache, mtanashati, mabinti sana wanamuongelea kaka huyu. Namzungumzia nani? Hivyo basi atajitambulisha. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Uko poa?
Niko shwari kabisa.
Kwa majina kamili yale ya kitambulisho na kuita nani?
Kwa majina kamili ya kitambulisho najulikana kama Mbarak Lugo Musa.
Mbarak Lugo Musa.
Naam, naam.
Na jina la Malenga Lugo ilikuja vipi vipi?
Jina la Malenga Lugo, unajua Malenga maana yake ni mtunzi na mwimbaji wa mashairi. Manju ni yule ambaye kwamba anatungiwa, anapewa akiimba, lakini Malenga ni yule ambaye anafanya vyote vyote, anaimba na kutunga. Sasa mimi ni mtunzi tena ninaimba mwenyewe na ghani mwenyewe.
Na pengine wale wafuasi wako walisikiaje kulingana na utunzi wako wa mashairi?
Kwa kweli, kusema kweli, unajua walisikia raha, na isitoshe pia nimepata support hata kutoka nyumbani. Yani support ilianza nyumbani, yani ule ushabiki ulianza toka nyumbani, toka familia yangu, yani wananishabikia, walinishabikia. Hasa ile nilipata morali sana, ilinitia nguvu, ilinitia moyo sana, na ndio maana nikasema sitaiacha hii kazi ya mashairi.
Na pengine ulijisikiaje kujiona unaimba mbele ya rais mteule ambaye sasa hivi ni William Samuel Ruto pale Mombasa?
Kwa kweli nilijisikia raha, na hata si Mombasa, nilimwimbia hapa Kilifi ule pale uwanja wa Karisa Maitha, ambapo wakati ule ulikuwa kuna ule mchangisho wa kuhusu Bible ya Kigiriama, na nashukuru nilipewa nafasi. Nilipewa nafasi na aliyenitafutia hiyo nafasi basi ni mbunge ambaye ni mbunge wa Kilifi North ambaye ni Mheshimiwa Owen Baya. Ndo alipush pale na nikapata nafasi wakati ule. Kwa hivyo nilisikia raha sana. Alafu nilipoingia pale jukwani kwa kweli, yani sikuwa na ile haya wala sikuogopa. Yani nilikuwa, yani nilipata nguvu. Nilikuwa na yule morali, nikasema wacha mimi hii nafasi nitumie. Huwezi jua baada ya hapa nitakuwaje. Na baada ya kumwimbia pale basi nilitoka na vipeni. Nilitoka na mapeni, nilituzwa, nashukuru, nilituzwa sana. Na baada hapo nikapata umaarufu zaidi mpaka sasa. Kwa hivyo nashukuru.
Na mpenzi msikilizaji, hivyo basi nasemekana kaka anayezungumza hapa ndiye mwenye nambari ya Ruto ya simu pekee hapa Kilifi County. Hivyo basi atakuwa anatujuza kama wanawasiliana ama bado. Tukiangalia kwenye masuala mengine, wewe ni mtunzi na haswa uliweza kutunga mashairi pia, nikaweza kukuona pale kwenye mitandao ukiongea mashairi mbele ya Muhammad Ali. Ili kufikiaje ile ama familia yako inasikiaje kukuona unatunga mashairi ya wakubwa?
Kwa kweli si jambo la rahisi, ni jambo la kujituma. Umeona kwa yenyewe kupata ile nafasi sio rahisi. Na baadaye familia yangu walihisi raha sana kwa sababu yani hawakutarajia. Hawakutarajia kama mimi naweza muimbia Muhammad Ali Jicho Pevu, hawakutarajia. Kwa hivyo hata mimi pia nilifeel proud sana, nilifeel proud kabisa.
Na pengine ukimwelezea mtazamaji sasa hivi wale viongozi wamekusaidia nini na nini hata hapa kwenye umefikia?
Kwa kweli hawa viongozi, msaada ambao nimeuona peke yake, msaada ambao nimeuona ni umaarufu. Ni umaarufu, huo ndio msaada ambao nimeuona, kwa sababu unajua kuimbia watu kama wale, unajua macho ya wengi wao wanakutazama sana, wanakuangalia.
Sasa chenye ambacho kilinisaidia mimi tu ni ule umaarufu. Sasa ule umaarufu ndo unanijengea heshima. Niko na heshima kubwa sana kupitia kule kuimba tu mbele ya waheshimiwa, mbele ya wakubwa. Yani nimepata heshima kubwa sana. Na niko na mambo mengi ambayo nayafanya mazuri mazuri kuhusu maendeleo. Umeona, ijapo bado sijashikwa mkono. Bado sijashikwa mkono, lakini mimi mwenyewe kuna vitu na fight. Mfano kama huu maarufu umeniletea kama hivi mambo ya Skiza Tune. Na nilijisajili pia kwa Skiza Tune, mashairi yangu yako kwa Skiza Tune. Na unajua ile Skiza Tune ili ishike vizuri, lazima wewe ni maarufu. Umeona, lazima wewe kuna watu wengi sana ndo kule kufanye mambo, umeona? Sasa ile imenisaidia sana, imenisaidia kwa upande huo wa Skiza Tune nimejisajili. Umeona, na pia nafanya shughuli za MC. Umeona, pia mtu kama ananihitaji, anataka kuimbiwa shairi wakati wa maharusi, birthday party, baby shower, sherehe yoyote, ikiwa mtu yuko na biashara yake, kampuni na nini, hata kuimbiwa shairi, mimi I'm ready, niko sawa. Sasa hiyo imenipa, yani tuseme imenipa exposure, umaarufu wa kuwa sasa naweza pata nafasi, naweza katambulika kwamba mimi naweza fanya kazi fulani na ikafaulu tu na nikapata chochote cha maisha.
Naam, hivyo basi mpenzi msikilizaji, moja kwa moja hiyo basi anaitwa Malenga Lugo, jina maarufu kabisa hapo upande wa Kilifi County, ambapo ni mmoja wa kipekee sana hapa kwenye upande wa Kilifi ambaye aliweza kumwimbia Bwana William Samuel Ruto ambao saa hii ndio president wa Kenya. Na hivyo basi aliweza kuwaimbia wabunge mbalimbali, kina Mohamed Ali, kina Owen Baya. Ni mtu ambaye anatambuliwa sana na wakubwa fulani hivyo, hususan hapa upande wa Kilifi. Hivyo basi maoni yako kwa watazamaji, pengine wale wenye vipaji, unawapatia usia gani?
Wale ambao wako na vipaji, unajua mimi nilianza mbali sana. Nilianza kukejeliwa kwanza kwamba wewe utafika wapi, wewe huwezi wewe. Umeona, lakini usife moyo. Mimi sikufa moyo, nilikuwa yani nilijikaza sana. Na nashukuru, umeona. Lakini pia kitu kingine ambacho kilinisaidia ni kama nilivyosema, hii familia wani walianza kunisupport. Sasa hiyo ndio kitu ambacho pia kilinifanya sikufa moyo. Unaona? So pia ukiwa wewe una kipaji, ukaa karibu na familia yako, wazazi wako, mama yako, babako, ndugu zako, kaa karibu nao kwa sababu watakupatia usia. Lakini sasa wewe kama una kipaji alafu unakaa mbali na wazazi wako, utapata wapi usia? Huwezi pata. Kwa hivyo kwanza wazazi wako waheshimu, wanashika maneno yao, alafu pia jamii, heshimu jamii, heshimu majirani. Yaani ukiwa na a good behavior, discipline and good behavior, bila shaka utainuka, kipaji chako kitainuka.
Naam, asante sana. Hivyo basi msikilizaji wangu, kufikia hapo mimi sina mengi, ila wacha niweke tamati, acha tumpatie Bwana Malenga Lugo. Hivyo basi atupatie kapela yake ya shairi ambalo analipenda zaidi moyoni mwake, alafu tutaweza kuonana siku nyingine. Ubakie na siku njema. Hashtag SemaNaEnrico, msalie na Mwenyezi Mungu.
Malenga mina nkujia kukueleza hadharani, ujumbe na kupatia kuhusu huduma zangu, shairi na kuimbia kwa manufaa yako ndugu, nazitangaza huduma zangu ni za mashairi. Huduma za mashairi kwa faida ya keshoni, na kupamba kwa shairi kwa manjonjo burudani, biashara inawiri pamoja na kampuni, nazitangaza huduma zangu ni za mashairi. Shabash.